Kwa hiyo khulasa na ufupisho wa maneno haya yote, tutaka kusema hivi: jambo lolote ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifanya, pamoja na kuwepo sababu yenye kupelekea kufanywa jambo hilo, na pamoja na kutokuwepo kizuizi, kuliacha jambo hilo au kutolifanya jambo hilo ni sunna, na kulitenda jambo hilo ni bid'a. Na kwenye hili kuna mambo tunaafikiana, lakini kuna mengine tunaachana na hatujui sababu ni nini. Hoja yetu ni hiyo hiyo moja, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hatufanyi kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya. Hoja yetu ni hiyo, ambayo ni hoja ina harufu ya kiwahabi wahabi, kwamba Mtume hakufanya. Lakini katika baadhi ya mambo, kwenye mambo mengine hatuachana, hatujui kwa sababu zipi. Ni mambo ya ibada ambayo tunatakiwa tuyafanye kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kama ameacha tuache sote kwa pamoja. Mfano wa jambo hilo ambalo katika mambo ambayo tunafikiana sote, tumeafikiana kwamba siku ya Eid, katika swala ya Eid hatuadhini wala hatukimu. Fatarku al-adhani wal-iqama fi salati al-eidain sunnatun wa fi'luhuma bid'atun, wa fi'luhuma bid'atun. Kuacha kuadhini na kukimu katika swala ya Eid mbili, Eid al-Adha na Eid al-Fitr, kuacha kuleta adhana na kukimu. Na ndio maana utatembea miji yote hii katika swala zao, swala za Eid, ima waswali msikitini au waswali viwanjani, hutasikia wakiadhini wala wakikimu. Wao na kitu kimoja tu wako nacho, wakitaka kuswali wanaambiana as-salatu jamia, wasema hivyo eh, au as-salatu jamia, as-salatu jamia. Mtu asimama anaswali, rahimakumullah, wasimama wenu. Sote tumeafikiana kwamba jambo hili halina adhana wala iqama. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya, si katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukitazama, angalia jambo jingine ambalo tunafikiana, ukitazama hakuna hadithi hata moja inayokataza, inawaambia msiadhini wala msikimu siku katika swala ya Eid. Si wao tunataka lete aya, lete hadithi inayosema haramu. Mimi nataka nawatakia wao lete aya au hadithi inayowakataza kuadhini siku ya Eid katika swala ya Eid. Kitu gani kimewapelekea wasiadhini? Hakuna nas, kuna aya au kuna hadithi inayokataza? Hakuna. Kumbe wao kama sisi. Haya, jambo jingine, kwani adhana sio kheri? Adhana ni kheri au si kheri? Katika matendo ya kheri. Sasa mbona huku mwatoa dalili wafa'alul khair, nafanyeni kheri, na hii ni kheri. Na nyinyi mwatuambia kwamba katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye imethibiti kwake, yeye linapomjia jambo la kheri, yeye halikatai, analikubali, ndio utaratibu wake na ndio sunna yake. Hakatai jambo la kheri. Haya, niambieni adhana na ubaya gani mpaka nyinyi ikawa hamuadhini katika swala ya Eid al-Fitri? Tunataka tusikie adhana siku ya Eid al-Fitri, muadhini. Adhana ni kheri, haina ubaya. Mna aya inayokataza au hadithi? Haya, tupeni. Mnanielewa? Na sisi tumegeuka upande wenu, tumeingia katika upande huu, nyinyi mmekaa upande ule. Yaani sisi tumekuja upande huu wenu wa masufi na khurafati, na nyinyi mmekuja upande wa mawahabi. Sasa haya, tutende lini? Allah atuhifadhi na hilo, aongoze Waislamu wote katika njia, katika sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ndio hivyo, ukienda na mtoto sasa, hawa mbona wameacha? Kwa kitu gani kinachowafanya waache? Hii ni hoja pekee yake kutosheleza kuwanyamazisha, kwa sababu hawana hoja zaidi ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya, na sababu Inayompelekea afanye ilikuwepo na hakukuwa na kizuizi. Aha, kumbe huu ni msingi madhubuti sana kwa yale aliyoyaacha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hali ya kuwa sababu yenye kupelekea kufanya ilikuwepo na hakukuwa na kizuizi, na ni jambo la kiibada, si katika mambo yake ya kimaumbile. Ameacha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mazingira kama haya. Kumbe kuacha ni sunna na kufanya ni bid'a. Haya, twende sasa katika mambo mengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza kuswali hakutia Fatiha, sawa? Hakuna aya iliyokataza wala hakuna hadithi iliyokataza, sawa? Na ni kheri, lakini Mtume aliacha, hakufanya, na sababu ya kufanya ilikuwepo. Kama ni kheri na thawabu nyingi, alitakiwa tufahamishe sisi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wafuasi wake katika umati wake, tuifanye kheri, lakini hakuifanya. Kwa hiyo kuifanya na hali ya kuwa ameiacha ni bid'a, na kuiacha ni sunna. Unasemaje hapo? Ah, tutaki, huo ni uwahabi. Sasa ndio hapa kutaka kutofautisha vinavyofanana au kuvifananisha visivyofanana ni matatizo, ni matatizo makubwa sana katika dini. Angalia, kuna jambo naona wakati unakwenda na mimi sikukusudia kutumia muda mwingi, lakini kuna jambo lanivuta hivi. Suala la kutokudhihirisha bismillah katika swala, nitalielezea hili. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameswali katika swala zake zote, hivyo hivyo Abu Bakar, hivyo hivyo Umar, hivyo hivyo Uthman, hivyo hivyo Ali, yani kwa ufupi al-khulafa ar-rashidun radhiyallahu anhum. Katika swala zao za jaharia hawakuwahi kudhihirisha bismillahir rahmanir rahim wanaposoma Fatiha, kwamba ikaanza bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah. Ni Qur'ani, hakuna aliyesema kwamba si Qur'ani, lakini wao walipokuwa wakiswali walikuwa hawaidhihirishi hii. Al-Imam at-Tirmidhi rahimahullah ta'ala, Muhammad bin Isa bin Sawra ibn Musa bin Dhahhak al-Hafidh al-Alam, alifariki mwaka 379 Hijiria, Abu Isa at-Tirmidhi, katika kitabu chake kinachoitwa Jami'u at-Tirmidhi, maarufu wanakiita Sunan at-Tirmidhi, anasema, ameweka mlango babu ma jaa fi tarki al-jahri bil basmala. Huu ni mlango wa yale yaliyokuja katika kuacha kuidhihirisha bismillah. Kisha akaitaja hadithi na habari au kisa cha mtoto wa Abdullah ibn Mughaffal. Abdullah ibn Mughaffal ni sahaba, sasa mtoto wake asema sami'tu abi wa ana fi salati aqulu bismillahir rahmanir rahim, nimemsikia baba yangu na hali ya kuwa mimi niko katika swala nasema bismillahir rahmanir rahim. Faqala li, baba yangu akaniambia mimi, ay bunayya muhdathun iyyaka wal hadath, ewe kijana wangu, ewe kijitoto changu wewe, huo ni uzushi, tahadhari tahadhari na uzushi. Amefanya nini huyo? Akasema bismillahir rahmanir rahim. Sasa mtoto anasema hivi, walam ara ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kana abghadha ilayhi alhadath fi alislam minhu, yani minhu, sijawahi kumuona mtu yeyote katika maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyekuwa bid'a inachukiza zaidi kwake yeye kuliko yeye. Sijawahi kumuona mtu ambaye ilikuwa inachukiza kwake yeye, kana abghadha ilayhi alhadath fil islam minhu, kuzusha katika Uislamu kulikuwa kunachukiza zaidi kuliko yeye. Sijawahi kumuona mtu huyo aliyemshinda. Anasema baba yake sasa, baada ya kumwambia kwamba huo ni uzushi na tahadhari na uzushi, akamwambia waqad sallaitu ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam, na mimi nimeswali na Mtume sallallahu alayhi wasallam, Wa ma'a Abi Bakr, na pamoja na Abu Bakr, wa ma'a Umar wa ma'a Uthman, na pamoja na Umar na pamoja na Uthman radiyallahu anhum. Falam asma' ahadan minhum yaquluha, sijawahi kumsikia yoyote katika wao akiisema hiyo. Fala taqulha idha anta sallaita, usiiseme hiyo wakati wewe utakapokuwa unaswali. Faqul alhamdulillahi rabbil alamin. Anza hivyo kama vile sisi tunavyoanza katika swala zetu. Mawahabi wameondosha bismillah kwa sura al-Fatiha, ndivyo unavyoambia watu wasiojua. Qala Abu Isa, sasa Abu Isa akasema hadithu Abdullah ibn Mughaffal hadithu hasan. Ile hadithi Abdullah ibn Mughaffal ni hadithu hasan, wal amalu alayhi inda akthar ahli al-ilmi, na kufanyiwa kazi juu yake kuko mbele za wengi katika watu wa ilmu, min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam, minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa ghayruhum. Miongoni mwa hao ambao wanaifanyia kazi hadithi hiyo ni Abu Bakr na Umar na Uthman na Ali na wasiokuwa hao. Angalia Jamiu Tirmidhi juzu ya pili ukurasa wa 12 mpaka 14, tahqiqi ya Sheikh Ahmad Shakir. Anataka kutuambia nini hapa? Kwamba kudhihirisha bismillah sio sunna, bali sunna ni kutokudhihirisha. Dalili ni as-sunna tarkiyya, kwa mtume aliacha, kwa sababu lile aliloliacha mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwepo sababu yenye kupelekea kulifanya na kutokuwepo kizuizi, kuliacha kwake ni sunna na kulifanya ni bid'a. Mifano iko mingi vile vile. Mfano mwingine nitauelezea ni mfano ambao wametaja wanaochuoni wanaotaja na kutoka kwa Imam Shafi rahimahullah ta'ala katika kutulia dalili as-sunnatu tarkiyya. Suala niliyokueleza hapa la kuigusa al-Kaaba na zile kona zake wakati wa kufanya tawafu, iliyokuwa katika sunna ni istilamu ruknaini al-yamaniyaini, ni zile kuzigusa zile nguzo mbili, kona mbili za upande wa Yaman ambazo ziko upande wa kusini, ndio sunna. Na hakuna sunna ya kugusa katika nguzo mbili au kona mbili za upande wa Sham. Sasa kuna mmoja katika watu alipoonekana afanya hivyo, kwa nini wewe wagusa? Akasema laisa min albayti shay'un mahjur, katika hii Alkaaba hakuna kitu chenye kuhamwa bwana. Sasa Al-Hafidh bin Hajar rahimahullah ta'ala katika Fathul Bari juzuu ya 3 ukurasa wa 554 anasema maneno haya, anamnukuu al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, anasema hivi: wa ajaba ash-Shafi'i rahimahullah an qawli man qala laysa min al-bayti shay'un mahjur, na amemjibu ash-Shafi'i kauli ya mwenye kusema, ameijibu al-Imam Shafi'i kauli ya yule anayesema hakuna katika al-Kaaba kitu chochote chenye kuhama. Al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala anamjibu huyo anayesema hivyo, anamwambia bi anna lam nada islamaha hajran lilbayt, kwamba sisi hatukuacha kuzigusa au kugusa hizo kona hizo nguzo kwa kuihama al-Kaaba. Wa kaifa yahjuruhu wa huwa yatufu bihi, vipi mtu atakuwa ameihama hiyo al-Kaaba na hali ya kuwa yeye anaitufu? Walakinna, lakini sisi nattabi'u sunnata fi'lan wa tarka, lakini sisi tunaifuata sunna kwa kutenda na kwa kuacha. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya tutafanya, kama ameacha tutaacha. Hayo ndio maana ya maneno ya al-Imam Ash-Shafi'i rahimahullah ta'ala. Tutamani laiti wafuasi wake wangekuwa wale wanaojinasibisha na Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala wangeyafanyia kazi haya, kwamba sisi msimamo wetu nattabi'u as-sunnata fi'lan wa tarka, tutaifuata sunna kwa kutenda na kwa kuacha. Kwa maana alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya ibada tutalazimiana nacho, Na kile ambacho amekiacha hakukifanya tutakiacha kwa hoja hiyo kwamba hakufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila ya kuleta ubishi, kwani kile ambacho hakufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam hakifanya. Haya, tuambieni wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka mafeni kwenye msikiti? Wapi? Wamehama tayari kutoka kwenye mafeni, kutoka hapo na kwenye busati. Basi yani ili mradi tu watu wafanye ila katika jambo la dini. Inad. Na wanajua vinavyozungumza havifanani, huwezi kufanyisha hiki na hiki. Umefahamu? Sasa katika mlango huu kumeingia mambo mengi. Haya mambo ni vizuri watu wakayafahamu. Kuna mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyaacha katika wakati wake, kwa maana kwamba hakuyafanya kwa sababu hakuwepo. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati wake hakuwahi kufika Mwanza, hakuwahi kufika Dar es Salaam, hakuwahi kufika Tanga, hakufika Mombasa. Mnanielewa? Hakufika Zanzibar. Kwani ni ibada. Hakufika Misri. Lakini walakinna nattabi'u sunnata fi'lan wa tarka. Mmenifahamu? Sasa usije kutuambia kwamba ili Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifanya, tukikwambia hivyo tukwambia kwani alikuja Tanga? Utakuwa kusudia nini sasa? Maana yake nini? Lakini mimi nashindwa kuelewa hawa mashekhe na mausatidha na walimu mbalimbali wanapozungumza mambo haya, na haki mambo ya dini, kwa nini wanafanya utani? Na tunajua wazi kwamba mtu hapa anazungumza anafanya utani, na wewe unazungumza na watu wanataka kupata mwongozo kutoka kwako. Wewe ni shekhe, wewe ni ustadhi, watu wanakuamini katika jambo la dini. Sasa ushazungumza kama hivyo, mambo kama utani au mambo ambayo hayapo hayafanani, alafu yule asiyejua au na raha sallu ala nabi kwa lipi? Sasa tunaona watu kama wanafanya maigizo maigizo hivi, yani mambo yazungumzwa kielimu, vitabu vyaeleza vyafafanua kwamba hili lipo, hili halipo, hili liko hivi na mweko wake, hili na hili halifanani, wala takiwa wafanye hivi. Ni mambo yamechanguliwa. Wajua, katika fadhila kubwa kabisa waliokuwa nayo Waislamu ni kupata hii sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, sheria tukufu, ikawa mtume wake ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheria hii ukiijua na ukilazimiana nayo, au haya mafunzo ukilazimiana nayo, Allah subhanahu wa ta'ala anakufungulia maarifa makubwa sana. Wewe soma utakachosoma, lakini kama uko nje ya huu mwelekeo wa sheria hii ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bado utakuwa ni mshamba kwenye mambo mengi sana. Sasa hii dini inakupa ufahamu na uelewa mkubwa sana katika kufahamu mambo ya dini na mambo ya kimaisha, kwa namna sheria ilivyofafanuliwa. Wewe ukienda katika jambo la mirathi tu, namna ule utaalamu ulioko katika jambo la mirathi, ndio utajua kwamba hii sheria ni aina yake na haibadiliki, haibadiliki, yani iko hivyo, haiwezi kupitwa na wakati. Lakini tutaka kuangalia hizi sheria zinazotungwa na wanadamu kwamba hamna kitu. Kama imetungwa mwaka 60, ikifika mwaka yani ikifika mwaka 2000 haifai tena sheria hiyo, itakuwa ni sheria haina maslahi na watu, kwa sababu watu akili zao ndogo. Ambapo sheria hii sasa ilitungwa kabla ya uhuru, haitufai, si ndio sisi wanadamu? Hapa juzi tu kabla ya uhuru, je, ingetungwa kabla ya kuja hao wakoloni, ingekuwaje sheria hiyo? Ingekuwa kituko, ilikuwa ni kituko cha ajabu. Tujalie wale mababu walitunga sheria mwaka 1770, wakatunga sheria ya nchi, alafu sisi tuliko katika karne hii tuifanyie kazi, tungekuwa na vituko vikubwa sana. Nini? Kwa sababu ya maarifa. Kwa hiyo hata hawa wanaotunga sheria sasa hivi Baada ya miaka 100, hii ni kituko. Sheria gani? Lakini hebu angalia sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo Allah ameiteremsha kwa mtume wake miaka na miaka, lakini bado imesimama katika ubora wa hali ya juu. Sasa sisi tuna fadhila kubwa sana Allah ametufadhilisha katika dini yetu, na kuna mambo mengi mengi mengi. Sasa hatufai kuwa kituko mbele ya jamii. Tusifanye maskhara katika jambo la dini. Tunapozungumza jambo la dini, tuzungumze dini. Kama una mambo ya maskhara, peleka nyumbani kwako na watoto wako, kacheze na watoto nao wataka kufurahi na baba yao. Lakini tuzungumze jambo la dini sasa, waeleweshe watu dini. Kwa hiyo hii ndio as-sunnatu at-tarkiya. Kuna mambo mengi, kwa sababu ya wakati nimeona niache kama mifano, lakini sisi msimamo wetu, yale mambo ya dini, mambo yenye mafungamano na ibada ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyafanya, sababu ya kuyafanya mambo hayo ilikuweko na hakukuwa na kizuizi, lakini hakufanya, ni dalili kwamba mambo hayo hayafanywi. Ukiyafanya umeleta uzushi. Tunazungumza jambo gani? Mambo ya dini, mambo ya ibada. Tumetoa mambo ya kibinafsi, mambo ya kimaumbile na ada za watu, hayo tumeyatoa. Sasa tunazungumza jambo la ibada. Sasa kuna ambao wanasema, kuna mmoja amezungumzia kuhusu hii mkusanyiko ya maulidi ambayo tutakuja kuizungumzia baadaye. Hatujaingia katika kuzungumzia maulidi sisi. Sisi tutakuja kuzungumzia sunna na bid'a. Anasema hivi, alipokuwa akizungumza masala ya kukusanyika kwa ajili ya swala ya tarawih, watu wakawa waswali baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam rakaa 36, tawafu, alafu kisha baada ya hapo watu waswali rakaa 20 mathalan katika tarawih. Akaeleza aliyoeleza mpaka mwisho, anasema hivi: adamu wuqu'i surati al-ijtima'i lis-salati alayhi sallallahu alayhi wasallam fi asrihi la yadullu ala at-tahrim li'annahu min bab at-tarki wa huwa la yadullu ala at-tahrim li'annahu adamu ad-dalil wa adamu ad-dalil laysa bid-dalil. Kutokutuka, yani kutokupatikana sura ya mkusanyiko kwa ajili ya kumswalia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zama zake, yani kutokupatikana tukio hilo, mkusanyiko huo katika wakati wake, la yadullu ala madha, anasema la yadullu ala tahrimi, hilo halijulishi juu ya kuharamishwa. Limadha? Anasema li'annahu min babi tarki, kwa sababu hilo liko katika mlango wa kuacha. Wa huwa, na huko kuacha, la yadullu ala tahrimi, hakufahamishi juu ya kuharamishwa, li'annahu adamu dalil, kwa sababu huko kuacha ni kukosekana dalili. Wa adamu dalili laysa bidalil, na kukosekana dalili si dalili, kutokuwepo dalili si dalili. Sasa kuna watu ukishamwambia hili hakuliacha, hakulifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliacha, innahu min babi tarki wa huwa la yadullu ala tahrim. Huo ni katika mlango wa kuacha na halifahamishi kuharamishwa. Sawa, li'annahu adamu dalil wa adamu dalil laysa bidalil. Kishamaliza kirahisi tu. Katika masala ya sunna tarkia, mimi nilipoyafuatilia pameandikwa buhuthi nyingi nyingi sana. Moja ni huyu bwana ameandika kitabu mjallad huu, as-sunnatu tarkiya mafhumuha hujiyatuha atharuha al-as'ila al-waridatu alayha, anaitwa Dr. Yahya ibn Ibrahim Khalil. Huu mjallad, bunda hili lote hili lenye karatasi karibu 631 anazungumzia suala la at-tark peke yake. Leo anakuja mtu anazungumza mistari miwili tu, anasema annahu babu at-tark wa huwa la yadullu ala at-tahrim li'annahu adamu ad-dalil wa adamu ad-dalil laysa bid-dalil. Ndio hivi hivi mambo hayendi namna hii. Laysa ma hakadha ya Sa'd turadu al-ibil. Suala hili hapa amefanya ijmali, na katika makosa makubwa kabisa watu wanaoingia ni kufanya ijmali katika makamu ambazo inahitaji tafsiri, kwa sababu tarki ina ahkam, ina taratibu zake, na tumeeleza sisi, na ambayo yapo pia katika masala ya tarki. Sio kila tarki ni adamu dalili, tarki inatofautiana. Hili mimi nilikuwa nimeliandikia. Kuna hali ya kwanza, wakati mwingine inaweza kuwa atarki, maswahaba wanasarih kwamba mtume ameacha. Mfano Jabir ibn Samura ibn Junada as-Suwai radhiyallahu anhuma, kwa sababu yeye na baba yake ni masahaba, anasema sallaitu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam al-eidain ghayra marratin wala marratayn bighairi adhan wala iqama. Kwa hiyo hapa as-sahaba yusarrih, nimeswali mimi pamoja na mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam idi mbili, si mara moja wala mara mbili, ameswali bila adhana wala iqama. Au inawezekana at-tark ikawa ni mafuhumu min ash-shar'i dhimnan na laysa musarrahan, na ikawa ni sunna kuacha, kwa maana kwamba kile kitendo cha kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam ameacha kitu fulani hakijazungumzwa wazi, lakini ile adamu naqli, hakijanukuliwa kitendo chake kwamba yeye amefanya. Walau faala la nuqil, lau angelikuwa kafanya basi ingetajwa, kwa sababu dawai za kuwa kitajwe zilikuwepo, kama vile kuacha kuswali sunna ya ratiba siku ya Ijumaa. Kwa maana swala ya Ijumaa haina qablia, haina qablia. Hili ndio jambo lilikuwa liko wazi. Wala swala ya Eid haina qablia wala baadia, aliacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hili limenukuliwa dhimnan, si musarrah. Alafu kuna jambo jingine ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameliacha kwa sababu ya adamu naqli. Sasa ikazungumzia upande huu mmoja tu ambao pia ni wa kimakosa. Masahaba hawakutunukilia sisi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha au hakuacha, yani alifanya au hakufanya, hawakusema. Adamu naqli sahaba radhiyallahu anhu ma'a tawaffur ad-dawa'i ala naqlihi. Kwa mfano hawakutuambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitamka nia wakati wa kuswali au hakutamka. Mnaelewa? Hakuna hadithi. Hadithi ya kuwa hakuswali, hakuadhini katika swala ya Eid iko. Hadithi ya kuwa hakudhihirisha bismillah katika swala ya jahriya kwenye Fatiha iko, hadithi ya Abdullah bin Mughaffal. Lakini je, hakutamka nini? Iko? Hakuna. Hakuna. Maswahaba hawakulinukuu hili kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini lau kama ilikuwa limefanyika wangetwambia. Kule kutokutwambia na kutonukulia unakuwa halipo. Wa tarku talaffuz bin niyya inda dukhulihi fi salah law talaffadha biha lanaqalu kama naqalu ghayraha min al-aqwal wal af'al allati yaf'aluha sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo si sawa mtu kufunga maneno namna hii akayafunga funga tu kwamba annahu min babi tarki wa huwa la yadullu ala at-tahrim li'annahu adamu ad-dalil wa adamu ad-dalil laysa bid-dalil. Utasema vipi kuhusiana na Mtume sallallahu alayhi wasallam kuacha kuadhini siku ya Eid? Ya adamu ad-dalil. Nauliza swali, Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumuulize huyu alisema nini? Watu wake watamjibia. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliacha adhana, hakuadhini, wala maswahaba wala nani hawakuadhini kwa ajili ya swala ya Eid wala ajili ya tarawih wala kwa ajili ya swala ya jeneza, hakuadhini.
Ni adamu dalil, kwa ni min babi tarki, wa huwa la yadullu ala at-tahrim li'annahu adamu ad-dalil wa adamu ad-dalil laysa bid-dalil. Kwa natija yafaa kuadhini katika swala ya Eid, sio? Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuzigusa zile ruknani ashamiyan wakati wa tawafu, hakuzigusa zile, aliacha. Walaysa min albayti shay'un mahjur. Wasemaje? Sema haya annahu min babi tark wa huwa la yadullu ala at-tahrim li'annahu adamu ad-dalil wa adamu ad-dalil laysa bid-dalil. Kwa tuguse ndio hivyo dini inakuwa namna hiyo. Mambo ya dini hayapelekwi hivyo. Kwa si masala ya kufunga funga maneno. Katika maneno pale mahali ambapo panahitaji kufafanuliwe pafafanuliwe, kwa sababu ukifanya ijmali katika mahali ambapo panahitaji bayani lazima utafanya khalt na talbis, na ukifanya hivyo utawapoteza watu, na watu wengi wamepotea katika mlango huu kwa sababu ya maneno haya yaliyofungwa fungwa. Nasallallahu ta'ala at-tawfiq was-sadad. Ikibidi tutakuja kutoa maelezo zaidi inshallah mara nyingine kuhusu nukta hii. Mlango huu ni mrefu na mambo ni mengi. Kabla sijasahau, inshallah tutajitahidi kesho tuendelee na darasa yetu ya fiqh ya minhaji. Kwa hiyo ilikuwa leo tufanye, lakini nilihofia kwamba kuna watu wengine wataona tutafanya istishabu hal kwa kuwa tukusoma wiki iliyopita, basi na wiki hii.